Umetumia na neno enzi zetu sisi, pengine enzi zetu ya mambo hakuna, ila leo hii vijana shughuli yazidi kuwa kubwa. Unalineneaje hii? Ukianza jina lako mzee wangu, hebu tupe kwanza maneno ya hekima hapa.
Mimi naitwa Rogasiani Hamisi Masawe. Mimi hapa nilipo na umri wa miaka 63, nimezaliwa mwaka 61 Desemba 9. Tumeshuhudia mambo mazuri wakati wa Mwalimu, wakati wa uhuru. Wakati huo Mwalimu wa Shikanji tulikuwa takribani kwenye milioni 6 nafikiri, au haijafika milioni 10 wakati huo. Haijafika 10. Kulikuwa na maadili. Watu dini zilikuwa nafundisha, tunasoma ni miaka ile ya 60 na miaka ya 70. Unakuta padri anakuja kila wiki mara moja shuleni anafundisha maadili, mambo ya dini. Kulikuwa na maadili mazuri, hakuwa na mambo machafu kama sasa hivi. Unakuta kila shule, kwenye shule zile za Waislamu unakuta shehe anakuja wiki Ijumaa pale anafundisha watoto mambo ya dini, mambo mazuri ya maadili. Alafu wakati ule mwalimu alifanya mambo mazuri. Kulikuwa na chuo cha utumishi wa umma, unafundisha mambo ya utumishi wa umma, mambo ya kusimamia jamii, kama kulikuwa chuo ya ustawi wa jamii sasa hivi unafundisha mambo ya kusimamia jamii. Ni mambo ambayo mwalimu alitengeneza vizuri na maadili yalikuwepo, na watu wa dini walikuwa walisaidia, na wazazi, na sisi wazazi tusahau tuna nafasi yetu. Wanasahau sana siku hizi, hawaangalii watoto namna ya kuwafundisha watoto. Zamani unasoma unafundisha namna ya kupika, namna ya kufua nguo, namna ya kupasi, tena ukiwa kindergarten wakati huo. Lakini sasa hivi hiyo kitu shuleni hakuna. Hilo somo hamna tena shuleni sasa hivi. Mambo ya kupika, mambo ya kufua, mtoto akimuambia apike, anakwambia nani bwana, kazi ya wanawake ya watoto wa kike hiyo. Ukimwambia kufua, akamwambia dada zangu watafua bana. Hajui hata namna ya kufua nguo, namna ya kutengeneza ile omu, namna ya kuandaa zile nguo kuweka kwenye omu afue. Hajui kufua, hajui kupika. Unakuta hata mtoto wake hajui kupika. Sasa maadili yamemonyoka. Alafu sasa watu wameongezeka, utandawazi umeongezeka, vijana wameharibika, Wazazi hawawajibiki kwa nafasi yao. Sasa hivi ukimchapa mwanaume, akimchapa mtoto, ni hatari, ni kesi, mzazi anakuja juu. Kwani umenipigia mwanangu? Sisi miaka ile ya 70 tumechapwa. Tumechapwa, unaleta fimbo zimejaa hapo kwa mwalimu, unachapwa kufanya makosa, lakini watu wakasirika. Walitujenga vizuri wakati ule mwalimu. Tunamshukuru mwalimu, alitujenga vizuri. Nafikiri viongozi wa sasa waige ule mfano wa Mwalimu Nyerere.
Bwana, swala la maadili inaonekana kidogo ndio inapelekea hivi mambo hizi.
Na mimi nataka niongezee kwa mzee wangu. Sisi tumemkuta mwalimu ndo anamalizia malizia. Sasa hivi wazazi tumeacha majukumu yetu. Kila kitu tumewachia walimu.
Walimu, yaani ukimpeleka mtoto kule umemaliza.
Tukiulizana hapa leo nani kaenda kwenye kikao cha wazazi shuleni, ni wachache sana. Leo hii ukimpeleka mtoto shule umemaliza. Mtoto ana, wewe mzazi unawahi kurudi nyumbani na wewe unawahi kulala, umemwacha mtoto sebleni yupo na ma TV. Anachokiangalia wewe mzazi ukijui. Mtoto yuko darasa la 7 na smartphone. Anaangalia zile kila kitu kinachoendelea mtandaoni. Sasa hivi kumebadilika. Kwa hiyo wazazi tusimame kwenye uzazi wetu. Usiseme leo unajua mimi ni kama mzazi wako. Hapana. Tusimame kwenye uzazi. Uwe unahudhuria shuleni. Mimi kuna siku nilifanya surprise pale anakosoma mwanangu wa kiume, nikakuta ana mwezi mzima hajaenda shuleni, lakini ana matokeo, ana kila kitu cha wiki nzima. Nikabidi nianze kumfuatilia. Nikakuta wana genge la watu 6. Katika watu 6 wanaingia watatu darasani, watatu wanakuja kukopi wakitoka. Na akawa na mkono. Nikawakamata pale Machinga Complex. Vipi? Wakawa wameiba vitu dukani. Nikaenda shuleni kuiripoti ile habari kama ilivyo. Nikamwambia nawaomba huyu huyu na huyu na huyu. Waliingia watatu. Nikamwambia watatu mnajua walipo? Kwa hiyo wazazi kusimama kwenye nafasi zetu za uzazi, lazima tufuatilie. Karudi, chukua begi likague, ana nini ndani ya begi, umesoma nini, mwalimu kakuelekeza nini. Tukirudi, we bwana, saa ngapi saizi? Saa 3. Zima TV kalale. Lakini sasa hivi mtoto anakaa nje mpaka saa 3, we baba umeshalala, hujui mwanao kaingia saa ngapi. Hii ni hatari, mmomonyoko wa maadili. Tusimame wazazi wenyewe, masomo ya dini tuyafuatilie. Huku ndo anapotengenezwa watoto, kanisani, misikitini, madrasa huko. Mtoto mlazimishe, unavyoenda kufanya ibada na wewe usimwache, twende tukafanye ibada.
Hapa atakuwa na hofu ya Mungu, tutabaki kwenye mstari wetu kama zamani.
Safi sana. Bwana, umesikia nondo eh? Nilikwambia bwana hiki kijiwe ni hatari. Sasa chukua nondo hizo za wazee wangu hapa. Viongozi wetu kutoka